Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji. Inaonekana kwamba katika taifa letu la Kenya kitu ambacho kinaitwa maandamano hayawezi yakaisha, na wananchi wameweza kugundua kwamba njia moja ya kupitisha ujumbe kuelekea kwa serikali na njia ambayo serikali inaelewa pekee ni maandamano. Siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi ni wa Machi mwaka 2025, wananchi wa Lumumba Drive Roysambu waliweza kuandamana huku wakipanda migomba ya ndizi barabarani.
Sakaja must go! Sakaja must go! Sakaja must go! Hey! Sakaja must go! Sakaja must go!
Kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwachochea wananchi wa Roysambu? Na I think mbunge wa eneo hilo ni Bwana Kururia Manani. Ninaomba uweze kunikopa lako sikio nikupashe sababu kuu ambazo ziliweza kuchochea wananchi hawa kuandamana. Na je, hii ni njia moja? Na je, hii ndiyo njia ya kupitisha ujumbe kuelekea kwa serikali? Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Sababu ambayo imeweza kuwafanya hawa wananchi wanaandamana na kupanda migomba barabarani, tunaelezwa kwamba ni njia mbaya za barabara. The state of roads in Lumumba Drive Roysambu is bad. Njia ni mbovu, barabara ni mbovu, aswa kipindi hichi cha mvua. Angalia picha kama hizo. Wananchi hawawezi wakapanda migomba ya ndizi barabarani endapo barabara sio mbaya. Angalia barabara kama hiyo ni ya lami ndio, lakini imeweza kuchimbika. Maji chafu yameweza kukwama. Hichi kipindi cha mvua utapata kwamba kipindi ambapo wananchi wanaelekea kazini, maybe barabara ama mvua imeweza kunyesha imekwama ndio. Kipindi ambapo magari yanapita unapata kwamba mtu ameweza kung'ara vizuri. Sio watu wote ndio tumeweza kubarikiwa tunanunua ama tumeweza kununua magari. Gari ikipita ina splash maji inakuchafua. Endapo serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu wakishirikiana na mbunge wangechangamka, barabara kama hizi zingekuwa zimeundwa. Lakini katika taifa letu la Kenya barabara ni mbovu. Katika taifa letu la Kenya viongozi kazi pekee ambayo wako nayo ni wizi. Viongozi kazi pekee ambayo wako nayo ni kuhonga wananchi ili waweze kutulia, ni kuhonga wananchi ili waweze kufika kwenye mikutano yao, lakini ikifika kwenye kuweza kuwaundia wananchi maendeleo, hapo ni zero. Like now, I think one of our followers aliweza kunitumia kanda fulani kutoka Nairobi, Lang'ata constituency, mahala ambapo mbunge wa Lang'ata Bwana Jalango aliweza kuwasilisha kibunda cha noti kuelekea kwa wafuasi ama kuelekea kwa wananchi wa constituency ya Lang'ata ambao waliweza kufika kwenye mikutano ya Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa kwenye mikutano jijini Nairobi. Wale wananchi walikuwa wameandamana siku chache ambazo zimeweza kupita, wakisema kwamba waliweza kukusanywa wakapelekwa kwenye mikutano ya rais, lakini hawajaweza kulipwa hata shilingi. Wakaandamana wakasema kwamba endapo watampata mbunge mwenye anaitwa Jalango watamuonyesha cha mtema kuni. So inaonekana kwamba Jalango alienda akazungumza na rais akawaambia, bwana, ninauliwa na wananchi kwenye constituency yangu, nipe pesa zao niwachukulie. Na zile pesa ambazo wananchi walikuwa wanaitisha ni zile ambazo waliweza kukusanywa wakafika kwenye mikutano ya rais. Sasa ukiona, yani hakuna pesa za maendeleo katika taifa letu la Kenya, lakini kuna pesa za kuongana ili wananchi waweze kufika kwenye mikutano ya rais pamoja na mikutano ya viongozi.
5, eh? Sema 6. Hii pesa imetoka kwa rais. Na waomba nisiwekwe pingo kwa mkono kwa sababu umeona gari tumekuja nayo ni gari gani? Subaru na Flying Squad. Mumeona? Naomba hii pesa ibadilishe maisha ya watu wetu, watengenezewe shed na pali yao ya kukaa na kufanya kazi. Haleluya, haleluya. Nataka kuuliza mkiwa hapa, je, mna imani kwa ndugu yetu hapa fundi kwa hii quotation yenye alipatiana? The people with the same opinion say aye. With the contrary opinion say nay. The ayes have it. Si ndio? The ayes have it. The ayes have it. Si ndio?
Yes.
Ingekuwa mimi na mimi ni fundi, mimi nasema tu, si ndio? Na najua watu wako hapa na najua mnaweza kaa chini, kwa sababu quotation yenye ilitumwa unapata ameongeza ngapi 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 na ngapi, si ndio? Si mkae chini tena kama garage, si ndio? Si ndio? Mkae chini kama garage. Hii ni 600,000. Halo? Halo? Sisi hatukuwa tunataka kukata kitu yote kwa pesa yenye tumepewa na rais tulete kwa kila garage, si ndio? So si pesa nimeleta 600,000 kwa hii garage, lakini mnaweza kaa chini kama leaders.
Kusema ukweli, kitu ambacho kimeweza kurudisha maendeleo nyuma katika taifa letu la Kenya ni viongozi wanaenda wanalala kazini. Kipindi ambapo wamelala kazini, unapata kwamba wakikuja ground wanahongana pesa, alafu wananchi wanawalaki, alafu unapata kwamba wamezembea kazini. Na je, wapenzi watazamaji, Wakenya wameweza kugundua njia moja pekee ya kuweza kupitisha ujumbe ni kuandamana? Ndio, kwa sababu viongozi hawasikilizi hata tukiwaambia kitu. Viongozi hawatusikilizi. Kitu ambacho viongozi wanaogopa aswa Rais Ruto ni maandamano. Hiyo ndio njia pekee ambayo Rais Ruto anawasikiliza wananchi. Wananchi wanaandamana, wananchi wanafunga mabarabara na ujumbe unafika kwa serikali. Hizi pesa ambazo ninasikia Rais Ruto anatenga, anatengua, anatenga sijui ni barabara ya kutoka wapi inaelekea wapi inaelekea wapi. Angalia barabara kama hizo zimeweza kuchanika, zimeweza kuraruka, maji yamekwama barabarani. Kipindi ambapo hatuna barabara safi, unapata kwamba Biashara haziwezi zikafanyika, akina mama hawawezi wakapitisha mizigo yao kuelekea sokoni, watoto hawawezi wakafika shuleni kwa wakati. Kipindi ambapo hatuna barabara ambayo ni mzuri, barabara safi, barabara ambayo imeweza kuundwa vizuri, accidents zinaongezeka. Mfano, ukiweza kuangalia mahala kama hapo penye wameweza kupanda mgomba wa ndizi, utapata kwamba pikipiki itaenda kukwepa huo mtaro. Kwa bahati mbaya utapata kwamba itaanguka na mtu anaweza akafariki ama mtu anaweza akavunjika mguu ama mkono, accident. Gari inaweza kuwa inajaribu kukwepa hilo shimo, kwa bahati mbaya imeingia kwa mtaro, so accidents zinaongezeka. So kitu ambacho tunaagiza serikali, sio tunawaomba, tunawaagiza waweze kuunda barabara kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Mbunge, gavana pamoja na president waweze kuhakikisha kwamba barabara kama hizo zimeweza kuundwa ili mradi wananchi waweze kupata maendeleo.